Mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC. Tuko katika mafunzo haya ambayo tunayatoa kwa wanawake walio kwenye sekta ya nguo pamoja na ubunifu wa mavazi. Huu ni mradi wa majaribio ambao tunatekeleza kwa mara ya kwanza Tanzania na tunafadhiliwa na GIZ kupitia programu ya Business Scout Development ambayo inalenga kusaidia au kujengea uwezo wa wajasiriamali wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye programu hii tunachoangalia ni kuwajengea uwezo wanawake kuweza kuongeza ushindani kwenye sekta hii ya mavazi pamoja na ya nguo pamoja na ubunifu wa mavazi. Kwa hiyo kupitia programu hii wanapata nafasi ya kupata mafunzo ambayo tumeanza na wanawake 35. Wanapata mafunzo kuhusiana na namna gani ya kuzalisha nguo au bidhaa za mavazi zinazokidhi viwango ambavyo vinatakiwa kushindana kwenye soko la taifa na kimataifa. Lakini pia kwa hiyo kwenye mafunzo wanafundishwa mambo mbalimbali, namna ya kudesign, namna ya kuja na wazo katika kuandaa nguo husika, kwa nini mtu anataka kudesign nguo aina fulani au vazi aina fulani na kwa nini. Kwa hiyo lakini pia namna gani anaweza kuzalisha kutengeneza hilo vazi analolitaka kuweza kutengeneza kwa kiwango ambacho kinatakiwa, lakini pia namna gani anafanya finishing nzuri au brand, namna ya kubrand pia biashara yake. Kwa tunafundisha mambo mengi ikiwemo namna ya kurasimisha pia biashara hizi ili pia ziweze kupata soko kwa urahisi, kwa sababu mara nyingi biashara za aina hii zinapata soko nje. Kwa hiyo na sasa hivi tuna fursa hii ya soko la AGOA, tunategemea kwamba kina mama hawa wataweza kuitumia fursa vizuri kupitia programu hii. Lakini kwa sababu ni mradi wa majaribio pia, mwaka huu tumeamua pia kuwasaidia kuweza kushiriki jukwaa la Swahili Fashion Week ambalo ni jukwaa la wabunifu wa mavazi. Kwa hiyo jukwaa hili linafanyika kila mwaka mara moja, na mwaka huu linafanyika tarehe 3 hadi tarehe 5 Disemba. Kwa hiyo pia tutawasaidia kuweza kushiriki kutangaza biashara zao, lakini pia kutakuwa na maonyesho. Tutahakikisha kwamba wameweza kushiriki, wameonyesha kile ujuzi wao au shughuli wanazozifanya. So kutakuwa na washiriki mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ambao watakuja kuangalia kushiriki kongamano hili la wabunifu wa mavazi, lakini pia kutakuwa na watu wa Tanzania watakaokuja kuonyesha shughuli bidhaa zao za ubunifu, za kiubunifu kwenye eneo hili la mavazi. Ninachotaka kusema ni kwamba sasa hivi TWCC tumeamua kufanya kazi kwa kupitia mfumo wa kongano au cluster. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2022 tutakuwa tunafanya kazi kwa muundo huu kuhakikisha kwamba wanawake walioko kwenye kongano kwa kila sekta ambazo wanafanya biashara zinafanana kwenye kila sekta, basi wanakuwa na network yao nchi nzima. Kwa hiyo hawa wa nguo tayari tumeanza na tayari tumesha watengenezea mtandao wao wa wanawake ambao kwenye sekta ya nguo na ubunifu wa mavazi ambao wana mtandao huko nchi nzima. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wanawake wajitahidi ambao sio wanachama wa TWCC wao waje wajiunge na TWCC, wawe sehemu ya TWCC, na faida ambayo wataipata ni kwamba watanufaika na programu mbalimbali ambazo tunazo. Tuna programu nyingi sana ndani ya chama, sio tu programu hii ya kwenye eneo la mavazi, lakini tuna programu nyingi, na mwakani tunategemea hii programu pia kuiendeleza na itakuwa kubwa, itafikia kila mwanamke nchi nzima, kwa maana ya wanawake wote ambao wanafanya shughuli za ushonaji, wanaofanya eneo katika mnyororo mzima wa thamani wa mavazi, lakini na ubunifu pia wa mavazi. Na mavazi sio tu nguo tunazovaa hizi, mavazi yanahusisha vitu vingi, ni nguo, ukizungumzia viatu, ukizungumzia hereni, cheni na kadhalika. Kwa hiyo ukikutana na mtu amevaa kuanzia juu mpaka chini, yote tunasema kwamba ni mavazi. Kwa hiyo wanawake wako katika eneo lote hilo tu, basi tunaenda kuwawezesha kuanzia mwakani kwa ukubwa zaidi. Kwa tunategemea kwamba wakina mama wanaweza kujiunga kwenye kongano hii au klasta hii ili wasaidie pia kupata taarifa, lakini pia kuongeza nguvu katika kutafuta masoko.
Kwa majina naitwa Kulwa William Mpandule, mmiliki wa brandi ya Mpandule Sandi, ni mbunifu wa mavazi Tanzania na Afrika kwa ujumla. Nimekuwa nikiwa mbunifu takriban miaka 7 iliyopita. Nimefanya majukwaa tofauti tofauti kama Swahili Fashion Week, Ilala Fashion Week na Nimeweza kufanikiwa kupata tuzo mbalimbali, lakini leo nilikuwepo katika TWCC kuweza kuwafundisha wanachama au watu ambao wameteuliwa maalum kwa ajili ya training course hii vitu tofauti tofauti kuhusu habari za menswear. Nimezungumza vitu vingi, lakini zaidi nimezungumzia jinsi gani ya kuweza kuandaa nguo ya kiume. Nimezungumza kuandaa nguo ya kiume kwamba kwanza kabisa mtu lazima ujue kwamba mteja anahitaji nguo ya aina gani, lakini pia na nguo ya namna gani, lakini pia ujue kwamba mteja rangi yake ni ipi, ili uweze kuleta rangi na nguo tutakayomshonea ambayo ni ya kiume, sasa na upande wa koti. Lakini pia tumezungumza kuhusiana na appointment fee. Mara nyingi tumekuwa tukizalaulika kama sisi wabunifu au sisi fundi, mteja anakuomba appointment, anakuja, mnaongea, unamfanyia vipimo, end the day anaondoka kwamba nitarudi. Umepoteza muda wako, umepoteza nguvu, knowledge yako, na mwisho wa siku anakuacha na kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni vyema kabisa kwamba tuchukue sisi ni wa thamani kubwa, lakini wewe ambaye unajifunza leo ni wa thamani kubwa, chukua ambayo ni thamani yako, uweze kuweka appointment aweze kulipia hata kiasi kidogo, shilingi 10,000, kwamba itokea ameondoka, ule muda uliopoteza basi huo umeingiza chochote kile, sio umebaki bure. Lakini pia nimezungumzia kuhusu habari za showcase, Runway Fashion Week, kwamba nijisikia unaweza kushowcase, lazima uwe na story, sawa, ili showcase. Kwa hiyo story yako utaifanya ile collection yako kuonekana katika wakati mzuri. Lakini pia nimeongea kuhusu habari za fitting, exhibition, photoshoot, ni muda yupi unaweza kumchukua ili aweze kuvaa nguo yako. Yote nimezungumzia, lakini cha zaidi kina mama waamke, ni wakati wa kuamka sasa hivi, kwa sasa kujishusha, kukata tamaa na kuweza kuinuka. Wakati mwingine unakutana na challenge, ofisi imeungua, pale mafuriko, umeibiwa, lakini sio wakati wa kuweza ku give up, kurudi nyuma na kuacha kufunga ofisi. Simama sasa hivi, changamoto sisi binadamu na sio wanyama. Lakini mwisho wa siku, mama kama mama, wewe ni kioo cha jamii, ni kioo cha familia. Ukisimama wewe, hata familia yote itasimama. Sio mara challenge ya mahusiano ya familia, basi una give up, usifanye biashara. TWCC wako kwa ajili ya kuwaongoza, kuwaelekeza, lakini mwisho wa siku Swahili Fashion Week mwaka 2021 tarehe 3 mpaka tarehe 5 Serena Hoteli tutakuwa pale. Kwa hiyo mimi kama Mpandule Sani nitakuwa niko tayari kuwa mentor designers wote ambao wamepata mafunzo hapa kuweza kushiriki siku hiyo na collection zao zitakuwa vizuri, lakini pia wakitoka hapa wakawe walimu kwa wale wengine ambao hawajaweza kushiriki hapa. Zaidi ya yote niwatakie kila la heri, lakini zaidi ya zaidi tuwashukuru TWCC kwa kutafuta fursa kama hii kwa ajili ya kina mama kuendeleza vitu kama hivi. Asanteni sana.
My name is Jamila Veraswai, brand name by JBS. I'm here at this program to help the women who are already established business in fashion but have no formal training. So we've just come to help them have that idea of what it is to become a fashion designer. So we have been teaching them how to design through inspiration, how to create their mood boards so that they can have a cohesive fashion collection, plus how to actually design, create body blocks to make better quality clothing according to international standards. So far, I've seen very promising talent who can become much bigger than what they are now. And with proper time and training skills and coaching, they would be very successful, and we'll see more fashion designers coming out of Tanzania from this program.